Za ndani kabisa.
Mm.
Ah, wewe unajua sasa hivi mbaya. Sasa hivi nimeamua kupiga ndinga.
Umeshikilia Umeshikilia mua.
Ndani kabisa. Kaka alikuwa hayupo nchini na mkataba wake ulimalizika sababu alisaini mwaka huu mmoja. Kwa hiyo wakafanya wenyewe maongezi, wakakubaliana aongeze tena mwaka huu mmoja.
Mmoja.
Na mshahara wake mzito, mshahara mkubwa anachukua.
Ndio. Sawa.
Sababu yule pia ni tajiri, ndio alikuwa miongoni mwa mtu ambaye aliyomleta.
Sawa.
Kwa hiyo hawezi kuafford mtu yote mzigo wake. Lazima tajiri mwenyewe ndio aingie kati.
Ndio.
Tajiri kule akapiga simu moja, kijana kule ka mwaga wino. Kwa hiyo kama makubaliano, yeye asije huku. Tutakutana Mwambani.
Sawa.
Mani huko kwa Mwambani tutakutana.
Juu kwa juu.
Basi kweli Mwambani chumba kimetua. Lakini chumba kivotua kilikuwa kimeongezeka weight.
Bwana, uzito.
Uzito. Yaani aliongezeka kilo 10 kitaalam za ndani.
Alivyoenda kule wanakula sana kule.
Sana unajua unajua Wamanga mwana.
Kwa Uarabuni wanakula sana.
Ndio.
Wamanga unajua kupiga kuku watatu ndani ya nusu saa jambo leo
Ah.
Mandi nini?
kama techno theory.
Ndio. Ndio.
Techno common theory, yes. Basi bwana weight kaongezeka. Sasa makocha wakawa na hofu, wanasema mara nyingi mtu anapoongezeka weight kuna mazoezi akiyafanya anaweza akapata injury. Mshafahamu mzuri eh? Basi kweli wakaanza mazoezi, bismillah.
Mhm.
Kuanza mazoezi, kwa bahati mbaya ule bwana akapata injury kweli.
Du.
Kaumia. Na kuumia kwake sasa jeraha lake linaonesha huenda akakaa kwa muda mrefu.
Mhm.
Huenda na watu watakiwa waeke hapa huenda akakaa kwa muda mrefu.
Waelewe neno uwe.
Aidha miezi mitatu, miwili, minne, mitano.
Mhm.
Makibora hiyo miwili afadhali. Lakini kuanzia minne mitano ama akakosa msimu mzima.
Mzima.
Lakini madaktari wapo kwenye kuangalia namna gani wanaweza wakalitatua tatizo, basi apatikane hata kwa akata miezi miwili at least. Ndio wapo kwenye hatua hizo. Na ndio maana taarifa haikutoka bado. Ila pia wapo kwenye option mbili sasa.
Mhm.
Option ya kwanza wanatafuta Nyanda
Ah!
bado kidogo.
Zandani mbona zinaanza kuvuja wana? Kumbe Nyanda.
Wewe
Nyanda si jina la mtu pia.
Ah, Aaron Nyanda.
Aro Nyanda.
Ah, natafuta unajua Aaron sasa hivi Aaron.
Aro Nyanda. Sababu na yule si yupo TFF pale.
Yuko TFF Aaron ili akamalize jambo.
Basi Sasa wapo kwenye harakati za kutafuta kuziba hiyo nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo afu option nyingine wanaangalia uwezekano wa kusitisha mkataba wake.
Mm.
Lakini sasa ni fedha nyingi.
Mm. Mm.
Kwa wapo kwenye mazungumzo, huenda labda akikubali wampe mshahara wa miezi hiyo
Mhm.
Mitatu.
mitatu.
Ili
Lakini si ndio maana yake inavyokuwa miezi hiyo mitatu.
Kuchukua signing fee juzi tu hapo. Ah, naye Nyanda atakuwa na huruma.
Mhm.
Lakini pia kuna option nyingine pia huenda pia wakabaki naye kama ikikosekana option nyingine, wakabaki naye.
Ndio, ndio.
Lakini za kubaki naye inawezekana ikawa huku sasa, kama akikubaliana huyu wa huku ambaye aliyenuna.
Ah, huyu ambaye yuko huku. Maana kuna mtu yuko huku unajua.
Yupo kanuna. Kasusa kweli.
Na sababu za kumwacha huku nyewe mnazijua wenyewe.
Kasusa, anajua yenyewe kasusa. Kwa sababu si kasusa, hataki.
Hataki na alishawaambia kwamba Sheikh Said kule, alishasema Sheikh Said kule kuna huyu wa
Yeye anataka aondoke. Na barua imetumwa kule, lakini mpaka sasa hivi haina majibu.
ndio.
Watu washaposa. Lakini mpaka sasa hivi majibu bado haijajibiwa ya posa.
Mhm. Kutoka wapi kwa Sheikh Said?
Kwa Sheikh Said.
Ndio.
Sasa kwa hiyo wanasikiliza na huko pia itakuwaje.
Aha.
Kwa hiyo wapo kwenye vipengele hivyo.
Mm.
Habari itatoka, watu watajuzwa tu. Na kama watu waamini wafuatilie kwanza hivi sasa, kama wataona hata zile za
Ah, basi.
bado walazimishe. Maana kuna ubishi yule.
Ili kupumua za ndani.
Hivyo hivyo hata kama begi la mabovu njoo. Picha moja tu. Huyu hapa mnasema yote wabishi. Lakini wapo kwenye na taarifa hii hata kuna baadhi yenyewe wa huko hawajui.
Mm.
Hii ni ya ndani kabisa, ndani kule ndani. Yaani kwenye kambi, yaani mpaka upo huko ndio unajua hii taarifa.
Mm. Ndio unajua.
Kwa sababu haikuwa rasmi, kwa sababu watu wapo kwenye majadiliano, nini tufanye?
Nini tufanye na hili ndio limetokea.
Maamuzi gani? Tubaki naye, tufanyaje? Lakini kama ikitokea wakampata huyo Aaron Nyanda sasa, Huyu wa TFF huyu akapatikana wa uhakika, basi huenda akafanya maamuzi magumu.
Kwani jana sikilipigwa kule kwa jamaa, ilikuwa nani alikuwa?
Golini alikaa.
Alisalim.
Ah.
Sports Arena.